Niingie kwenye wakala wa ndege za serikali, Tanzania Government Freight Agency. Nilibaini kuwa TGFA ililipa jumla ya shilingi bilioni 3.92 mnamo tarehe 14 Februari na tarehe 26 Aprili 2018, ikiwa ni gharama za huduma ya matengenezo makubwa ya ndege aina ya Fokker 28 5H CCM ya mwaka 1978. Hata hivyo, wakati wa ziara yangu kwenye hifadhi ya ndege za serikali Dar es Salaam mnamo tarehe 19 Agosti 2020, nilibaini kuwa ndege hiyo ilikuwa haifanyi kazi na ilikuwa imetelekezwa tangu mwaka 2015. Aidha, niligundua kuwa TGFA iliwasilisha suala hilo Wizara ya Fedha na Mipango ikiomba ifanyike tathmini ya kina juu ya ndege hiyo ili kuweza kuishauri serikali juu ya uamuzi sahihi wa hatua za kuchukua. Hata hivyo, ninaona uamuzi wa kuwekeza fedha za walipa kodi zenye thamani ya shilingi bilioni 3.92 kufanya ukarabati mkubwa wa ndege bila kufanya tathmini ya kina ya gharama na faida haukuwa sahihi na hivyo kusababisha hasara kwa taifa.